One more time again, BugaboTV. I go by the name Mjuja Alemo, a man himself from the highest speak of Africa. I mean Kirma Kyaro. Follow us kupitia social media zote za kijamii, Facebook, Instagram, YouTube, andika BugaboTV. Lucky kwa kila mtu wa Asili A Town. Today nimekutana na my brother legendary since way back 19 huko. Make some noise for my brother Stopa Rhymes. Wagwan.
Bana, babu kubwa sana, mambo ni gani?
Ushindi ni mwingi sana kaka.
Tunaongoza ligi kwa kifupi, tuko juu.
Anaongoza ligi hapo hapo. E bwana, maisha ya Asili A Town, jiji la Makonda, vipi harakati zinaendaje?
Kumekuwa kutamu, kumechangamka. Mji umekuwa on set vizuri nini. Watu wanafanya mambo mengi sasa hivi kama tunarejea hivi kwa Yeah.
Kama mnarejea. Bwana, kitu nachokikubali sasa hivi wasanii wa A Town ni kama gari limewaka hivi, everybody anaachia ngoma, sio kinyonge tena kama miaka miwili mitatu iliyopita. Hebu tuongee, wewe kwako hii unalionaje kwamba wasanii wa A Town wanapoachia is back to back?
Ni vizuri kwa sababu ni kawaida, kwa sababu mimi kidogo naijua historia ya town hapa. Tumekuwa tuna hizo kupanda kushuka kupanda kushuka, alafu kuna sometime watu wanakuwa kama wanasikilizia, lakini nimeona kumekuwa sasa hivi kama kuna muendelezo, na hata nadhani tangu nimeachia mimi wimbo last time hii, nimeachia ngoma ile nikiwa na Joe, nimeona speed pia imeongezeka. Kwa hiyo nadhani na mimi nimeshiriki pia ku accelerate watu kwamba bwana, sasa twendeni mbio, sasa tupeleke vitu. Yani unaona leo huyu kaachia, kesho huyu kaachia, wanangu wenyewe wanaachia madude mpaka tunajikuta family moja tunaachia mangoma within a week tumeachia wawili watatu, so jambo zuri.
Bwana, since way back sana. Stopa ni moja kati ya malegendary wa hip hop hapa Asili Tanzania kwa ujumla, amefanya vizuri sana toka miaka hiyo. Mimi hata sijazaliwa, mzee baba yuko on the game. Hebu tuongee Asili A Town way back stories za River Camp, Underground Niggas. Hebu niambie Watengwa, maisha yalikuwaje kipindi ambacho mnaanza kustructure hii industry ya mziki?
Nadhani katika makundi umewataja hapo, kundi ambalo linastahili kuwa lilianza zaidi ni Underground Niggas, alafu na kuna Chompong Clan, kuna Hardcore Unity, kuna High Voltage, kuna Dope Squad, kuna BMC, na wasanii wengine solo solo, ilo tatu kina Marehemu Vivi ilikuwepo, X-Plasters of course, huwezi kuacha kutaja X-Plasters. Kulikuwa kuna wasanii kama kina YZ, kina Msingwa miaka hiyo. Kwa hiyo baadaye baada ya haya makundi niliyokutajia, baadhi ndio yalikuja yakazalisha hizo group umezitaja kama River Camp, umetaja sijui kundi lingine gani hapo nadhani mpaka ikaja River Camp, Waturutumbi, Watengwa, KCK, nani Nako Tunako, yote yametokana na yale magroup, sababu Nako Tunako imetokea kwa Hardcore Unity na hii Underground Niggas ndo mwendelezo wake ukawa Waturutumbi, na ile River Camp pia ni muunganiko wa wasanii wa Underground Niggas na kina Raptures, kina Joh Makini, kulikuwa kuna Fraternity Crew, kuna Big Microphone Controller, kuna Kamkubwa Rasa Omega, na kina Q-Pac. Umeona bana, hey.
Bwana, so watu ni wengi sana, watu ni mob. Inspiration ya kufanya mziki enzi hizo, kwa sababu unazungumzia miaka hiyo, miaka ya 90 90 huko. Kwenu nyie, why mlikuwa mnaamua kufanya mziki?
Mimi kwa kifupi waga jibu langu ni kwamba mimi sikuanza kufanya mziki. Sikuanza, yani sina muda ambao nilianza kufanya mziki. Mimi tangu nimekuwa mtoto mdogo nilipoanza kutoa sauti, basi hapo hapo nadhani nilikuwa nimeshaanza mziki. Kwa sababu nilipoanza
Kwanza kutoa sauti tatu ndani ya track moja.
nilipoanza kutoa sauti tu basi nikawa nimeshaanza kutoa sauti kisanii, kwa sababu unajua hata mazangu mimi mwenyewe alikuja kuniambia wakati ameanza kuniona naimba sasa, akaja kuniambia wewe unakuimba sasa hivi mimi siwezi kushangaa kwa sababu tangu ukiwa mdogo nilikuona ulikuwa na hicho kitu ndani yako.
Bwana, kitambo sana umeanza harakati za mziki. Hebu tuzungumze kipindi kile ngoma, kuna ngoma yako moja inaitwa Mtu Tatu Tatu ndani ya track moja. Ukiachana na hivyo, kuna ile ngoma yako inaitwa ni ipo kwenye albamu yako zile za enzi hizo kabisa za kitambo, inaitwa Kaskosei Kero.
Kero namba 1, yeah.
Kero namba 1. Hebu tuambie Kero namba 1 kwako hii ilibadilisha vipi mfumo wako wa maisha kwa ujumla?
Katika moja ya ngoma ambazo Nadhani watu wengi wanatakiwa kuiheshimu ile, alafu ndo wafuate hizi zingine. Kero ni wimbo ambao ulitengeneza platform yangu kwenye national level. Ehe. Unajua wakati nimefanya Kero mara ya kwanza ndo nyakati ambazo nilianza kuanza kusikika sasa na kuenda kwenye tour za Tanzania, unapata nafasi una perform da, umeona? Kwa sababu kuna wakati kuna wasanii wanakuwa na ngoma lakini utakuta anaishia kuperform kwenye mji ambao yupo. Ehe, lakini sisi wimbo ule pale mimi ulinipa zawadi ya kuweza kwenda kuperform kama Dar, Mwanza, Morogoro, Mbeya, yani mikoa ya Tanzania tuchukulie kwa ujumla, asilimia kubwa sana nilianza kuperform nikiwa na wimbo ule.
Na Kero uliuachia kupitia studio gani?
Kero ilirekodiwa kwenye studio za Bongo Records na ilikuwa ni mwaka 2002. Nadhani sasa hivi tutakuwa tunaongea miaka kama 20 na ngapi hivi imepita, miaka zaidi ya 22, 23 hapo. Miaka kama 23 iliyopita tulirekodi Bongo Records na producer alikuwa ni mwenyewe P Funk Majani. Ndio aliosimamia mwanzo mwisho, kuanzia kutengeneza mdundo, kurekodi zile vocals na kufanya mixing. Na ni wimbo ambao pengine ni wimbo ambao niliupata haraka sana. Pengine sidhani kama na wimbo before 2008 kurudi nyuma huku, sidhani kama na wimbo ambao niliupata haraka haraka sana, labda kama nitakuwa nimesahau, lakini ni wimbo ambao niliurekodi siku hiyo. Nakumbuka ilikuwa kwenye saa 10 jioni, nikaupewa wimbo kesho yake nadhani 12 kasoro asubuhi. Ilikuwa imebidi niwahi kupewa ili niweze kuchukua usafiri niende Ubungo, nipande basi nirudi Arusha.
Bwana, ulikutana vipi na Big Father P Funk Majani?
Majani hisi alikuwa ni famous na Bongo Records ndio ilikuwa studio ambao mojawapo ya studio kubwa ambazo kila msanii alikuwa anatamani kwenda kufanya kazi pale. Kwa hiyo ukiachilia mbali kwa Master J, ukiachilia mbali Sound Crafters, na studio mbalimbali ambazo zilikuwepo kwa wakati ule. So ilikuwa ni ndoto kupata chance ya kufanya sasa, kwa sababu kina P-Funk walikuwa wanakuja Arusha kwa ajili ya matamasha. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo tu la kumvutia uzi na kupanga naye date, then tukaenda kushambulia.
Bwana, appreciate sana kwa hicho unachokifanya, The Living Legend. Mpaka sasa hivi bado unaachia ngoma nyingi sana. Hip hop bado ipo kwenye mstari wake sana, ipo mikono salama. Hebu niambie, ulishai kuwepo kwenye kikundi cha TMK au una uhusiano gani kati yako wewe na Juma Nature?
Nilisha kuwepo, ni moja ya members wa TMK halisi na lakini nilikuwa nikifanya kazi kama solo artist na kushirikiana na msanii mmoja mmoja wa kwenye grupu, japokuwa kuna nyakati tulikuwa tuna perform pamoja. Na hiyo haikuanzia kwenye Halisi peke yake, hii ilikuwa ni tangu ya TMK, ikiwa ile TMK kama TMK kabla haijaanza kusema sijui TMK Family, TMK Halisi, kabla kundi alijakuwa limevunjika. Nilikuwa tunafanya kazi kipindi kile Saidi Fella, Mkubwa Fella, alikuwa akitusimamia. Kwa hiyo nilipata chance mimi kuwa na ule mwendelezo wa kwenda naye kwenye tour hapa na pale.
Tisha sana. Hebu kama you don't mind, hebu niambie source kidogo kwa juu juu, kundi la TMK ilikuwa ni sababu gani mpaka kundi limekuja likavunjika?
Bahati mbaya wakati group inavunjika tulikuwa tumetoka kwenye tour Mwanza, alafu tulipita Arusha, tulikuwa tunatumia Costa, tulipitia Arusha. Mimi nilikuwa mimi Temba nadhani na kina Soggy Doggy na wasanii wawili watatu, kulikuwa kuna show tumepata Arusha. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii waliendelea, mimi nilibaki. Lakini kina Temba na nani hao niliwataja walienda Dafu ndio wakarudi. Lakini kwa sababu mimi hapa ni home, niliona tu ngoja nisikilizie mpaka siku ya show, sababu ni siku mbili tatu tu zilikuwa zinapita. Kwa hiyo nilibaki. Kwa hiyo wao walivyoenda kule ndio ile tukio likatokea wakiwa Dar. Kwa hiyo story tu zikawa zipo. Hata nilivyorudi tukakutana na Mkubwa Fella, nakumbuka ilikuwa ni katika maandalizi ya show fulani ilikuwa inaitwa Likizo Time nadhani. Ehe, ndo akawa ananiambia kumetokea tokea quarrels hapa na pale washikaji. Unajua kuna kupishana washikaji na vitu kama hizo. So
Hapo ulikuwa mwaka gani?
hiyo nadhani ilikuwa 2006 hivi kwenda na 7, au kama nilikuwa na 2007, lakini nadhani kati ya 2006 kwenda 2007 au 2007 yenyewe, somewhere hapo around ndo kulitokea hiyo kitu.
Bwana, hiyo TMK halisi, moja kati ya memba wa enzi hizo. Still mpaka sasa hivi Juma Nature ni mshikaji wako sana. Kwenye album tunaona yupo ndani. As people know, kaka yetu kabisa Legendary wa hip hop Stopa Rhymes ameachia albamu yake mpya kabisa, ameipa jina la The Aim. Let us talk about this album.
Yeah. AIM inasimama kama artist in me. Yani nikimaanisha ile A ni artists, A ile I ni in, M ni me. Kwa hiyo pale nimejaribu kuonyesha kwamba kuna wasanii zaidi ya mmoja ndani yangu, ndio maana naweza kufanya ninachokifanya katika staili zaidi ya moja au mbili au tatu au nne pengine. Kwa hiyo nilichokigundua mimi ni kwamba hakuna msanii mmoja ndani yangu, wako zaidi ya mmoja. Ndio maana nikasema let me make the album ambayo itakuwa ime include hizi flavor zote ambazo huwa nikiwapa watu kidogo kidogo kwenye baadhi ya nyimbo. Sasa leo hii niwatengenezee the full album, full project kwa ajili ya kuwapa fans wangu ambao wana enjoy hiyo touch.
Bwana, albamu umetumia muda gani kuiandaa mpaka albamu inakamilika, kila kitu kinakuwa sawa?
Kabla kulikuwa kuna request tangu mwaka 2000, tuseme before 2015 kulikuwa kuna hiyo request ya kutengeneza album ambayo itakuwa ni maadhi ya reggae moja kwa moja, niache kuchanganya flavor. Lakini wakati nimeanza kutengeneza ngoma sasa, nilianza na wimbo unaitwa Sio Kihivyo, niko na Jocelyn. Baadaye kukaja nyimbo zingine nadhani mbili, lakini hazikufanikiwa kuja kutoka kama albamu. Badala yake sasa nikatoa albamu inaitwa Amefanya Njia ambayo nilitoa mwaka 2020. Sasa kwa sababu nilishakuwa nimeanza process za kutengeneza ile album, nikaona okay, let me sit kwa ajili ya sasa ya album hii. Kwa hiyo naweza kusema the only song ambapo imetoka before 2020, imerekodiwa before 2020 ni wimbo unaitwa Mukide ambao amefanya Kiu. Tulifanya nyumbani kwangu da Sebleni. Tulikuwa tuna setup ya studio. Kwa hiyo tulifanya huo wimbo pamoja na ngoma nyingine inaitwa Enjoy Hip Hop, iko kwenye ile albamu ya Mfanya Njia. Kwa hiyo wakati nimeanza kufanya, tuseme ni kuanzia 2000 kama mwaka hii 2025 sasa hivi tunaongea 2024, pengine 2024, most of the songs ukiachilia mbali Mukide ni nyimbo za siku hizo hapo kuanzia 2023 24 ndio nyimbo zimeanza kuzifanya.
E bwana, moja kati ya albamu ya hip hop, hip hop zimesimamiwa humo ndani, midundo mikali, anakwambia the same na anasema I come
I came back the same different.
Na kweli kama tulivyosikia kwenye ngoma ya Toto na Joh Makini, ulikuja different, Stopa yule yule lakini different. Hebu niambie we na Joe mmekutana wapi? Najua mmekutana kitambo sana, maisha yenu yako vipi?
Joe tumetoka naye tu mtaa ule pale, mtaa huu hapa, na uzuri mtaa naokaa mimi ndo njia ambayo yeye lazima atapita kuelekea mjini tunasema. Zamani tulikuwa tunasema kuelekea mjini, lakini sasa hivi Arusha kila sehemu ni mjini. Kwa hiyo kuelekea mjini, kwa sababu hata sokoni tulikuwa tunaenda town. Kwa hiyo alikuwa lazima atapita. Kwa hiyo ile kupita, mtu akiwa anapita sana sehemu itatokea kufahamiana, kutatokea tu.
Na Joe nishai kumsikia kwenye moja kati ya interview akisema kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wamejifunza vitu vingi sana kupitia kwako kwenye kuandika, kurap, kuflow kwenye hip hop. Joh Makini amethibitisha hilo. Wewe Joe umemfahamu kabla hajaanza kuimba. Hebu niambie sasa hapo kipindi anaanza sasa kujitafuta kuanza kufanya mziki, River Camp, how it is mpaka Joh Makini anafika hapo alipo sasa hivi.
Joh Makini ni family, unajua eh? Ndio kama nilivyokuambia, tunaonana unaonana mpaka inakuwa fresh, mtu anakuwa anaibuka home na nini, tunakutana sehemu mpaka ikafika enzi za kufanya music kama hivyo. Kwa hiyo unamuona mtu anavyoanza kurap kama tu mtu mwingine yeyote, na unakuja kugundua hapa kuna kitu, hapa kuna kitu anacho. Na Joe alianza kurap so kwa style hii ambayo watu wanamuona sasa hivi anafanya, alianza kuchana kwenye style zingine moja hard, yani zile swaga kama za Kibasta Rhyme hivi. Zile swaga za Kibasta Rhyme fulani ndo style yake ambayo alianza nayo mwanzo katika kujitafuta. Wengi tulianza na namna fulani fulani, lakini baadaye unakuja kugundua okay, hapa ndo na fit zaidi na nafikia na niko comfortable kufanya muziki kwa namna hii. So nilikuwa namfahamu kwa namna hiyo, na bahati nzuri ni mtu fulani mtulivu. Joe sio mtu wa makeke makeke, pengine tofauti na wasanii wengi sana wa Arusha. Tulikuwa watu wa makeke, lakini Joe ni mtu fulani cool, anapenda kazi yake ifanye iwe perfect.
Yani ndio kitu ambacho ndo naweza nikasema mimi kitu ambacho nimejifunza kwa Joe hicho. Anapenda kufanya kazi yake iwe perfect, anapenda kuisimamia kile ambacho alikuwa amekiplan mpaka kiwe, anapenda yani kitu chake kiwe kizuri yani. Ndo najua Joe anapenda kufanya vitu namna hiyo, na nadhani ni moja ya nguvu ambayo imemfanya akafanya vizuri pia kwenye industry ya muziki.
Yeah. Mpaka sasa hivi anazidi kumaintain. Albamu ina ngoma 14. Albamu hii imefanywa na maproducer kama wangapi au ni production moja?
Wengi wengi, ngoja nijaribu kuangalia maana hii ndonga bwana imeshajaa. Umeona bwana? Hii ndonga ishajaa, wewe huwezi amini, naweza nikasahau hapa. Umeona bwana? Naweza nikasahau. Kwa sababu kuna intro alafu kuna wimbo unaitwa Jano Dead. Jano Dead amefanya mkono wake amefanya Q the Don. Speaking of about Q the Don, wakati nimeanza kufanya hii album kulikuwa kuna wimbo mmoja tu ambao ni Mukide ambao ndo walifanya Q. Lakini baadaye